Kati ya wanajeshi wa Sudan SAF na kikosi cha RSF huenda kikaitumbukiza Sudan katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Miezi 6 ya mzozo huo imesababisha mamilioni ya watu kuhama makwao. Takwimu kutoka shirika la kimataifa la uhamiaji IOM zinaeleza kuwa watu milioni 7.1 wamehama makwao ndani ya nchi hiyo. Hata hivyo, hali ya Sudan haivutii hisia za kidiplomasia wala kisiasa. Profesa Macharia Munene, mtaalamu wa masuala ya diplomasia, anasema mgogoro wa hivi punde wa Mashariki ya Kati huenda unachangia kwa mzozo wa Sudan kusahaulika.
Huo mzozo haupungui, unazidi. Vile kumefanyika ni darubini za dunia zimeondoka Sudani zimeenda mahali pengine, kama sasa vile huko Gaza. Kwa hivyo si watu wengi ambao wanaangazia hapo.
In Sudan, it's
Marekani na Saudi Arabia zimehimiza usitishaji wa mapigano mara kadhaa kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha RSF katika mazungumzo ya Jeddah tangu Mei, lakini mapigano yameendelea Khartoum na kwingineko, huku kila upande kushutumu upande mwingine.
so many different
Kumekuwa na juhudi nyingi za kuleta amani ambazo zimeonekana kugonga mwamba. Hata hivyo, mazungumzo kati ya pande zinazopigana nchini Sudan yanatarajiwa kuanza tena hivi leo mjini Jeddah, Saudi Arabia, yakilenga kupata suluhu na vilevile jinsi ya kufikisha misaada ya kibinadamu kwa raia. Taswira ya Sudan imekuwa ya kusikitisha huku raia wakihisi kusahaulika. Abdullahi Boru ni mtaalamu wa masuala ya wakimbizi.
Kulikuwa na ule mchakato wa Jeddah nchini Saudi Arabia. Mchakato huo haujaleta matumaini kwa watu, kwa kuwa wale ambao walipigania kumwondoa rais wa zamani wa nchi hiyo Omar Hassan al-Bashir walihisi kwamba wao hawajahusishwa, vikundi kama akina mama hawajahusishwa. Kando na hayo ni kwamba makundi haya mawili wote hawajihisi kwamba mchakato huu utaweza kuleta amani, kwa hiyo hawajaikumbatia kwa kama inavyohitajika.
Khartoum iliyowahi kuwa taswira kuu ya Sudan iliyoungana iliyo na uhuru sasa iko mikononi mwa RSF isipokuwa baadhi ya ngome za SAF. Hatima ya jiji hilo litategemea kama SAF itapeleka silaha au nguvu za anga kuwaondoa RSF, cha kusikitisha ikiwa ni kwa gharama kubwa ya maisha ya binadamu na vyanzo.
Kwa sababu ya vita katika maeneo ya Darfur, magharibi mwa nchi hiyo, pamoja na Khartoum, maeneo hayo ni maeneo ambayo kwa kweli mashirika ya kutoa misaada hayawezi kuingia kwa sababu ya kivita. Kwa hiyo pasi na kuwepo na usitishaji wa mapigano, itakuwa ni vigumu sana watu hao ambao wanahitaji vyakula vya kimisaada waweze kusaidiwa.
Vita hivi aidha vimeharibu sekta ya kilimo nchini Sudan, vimewatumbukiza watu zaidi ya milioni 4 katika janga la wakimbizi wa ndani kwa ndani, zaidi ya milioni 1 wakimbizi walio nje ya mipaka ya Sudan na ukosefu wa usalama. Mikoa mitatu inayokumbwa na uhaba wa chakula ikiwa ni Khartoum, Darfur na Kordofan, maeneo yote yakiwa na mzozo mkubwa zaidi.
Sasa nchi kama Chad inataabika sana, maana wakimbizi, na Chad yenyewe ni nchi maskini, so wameongezewa mzigo ambao hawajui watafanya nini. Lakini misaada ambayo inafaa ipelekwe Chad, maana watu wengi wametorokea huko.
Lakini je, vita vya Sudan vimekuwa na athari gani kwa kanda?
Imeathiri kanda nzima. Ukikumbuka kwamba kabla ya mapigano hayo nchi ya Sudan ilikuwa imewapa hifadhi wakimbizi milioni 1.1, wengi wao wakiwa raia kutoka Sudan Kusini. Sasa raia hao wengi wao wamerudi nyumbani. Ukiangalia nchi ya Chad ambayo inapakana na nchi ya Sudan, nchi hii imeipa wakimbizi karibu 400,000 kutoka eneo la Darfur. Kwa kipindi cha miaka 20 imewapa hifadhi. Sasa kwa sababu ya vita katika eneo la Darfur, wengi wa watu hao wanaelekea nchini Chad.
Na vita kama vinaendelea hivi, ni kusema watu hawawezi kufanya kazi ya kulima na kufuga, hawawezi.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.